Kwanza kabisa nimpongeze Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea huu mradi mkubwa wa maji ambao umetumia bilioni 1 milioni 300. Si jambo dogo. Kwa hiyo lazima tumshukuru rais. Lakini kwa niaba ya wananchi wanampongeza sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuleta huu mradi wa maji. Wananchi walikuwa wanapata shida sana ya maji, lakini sasa hivi wananchi wanafurahi sana kwa sababu huduma ya maji imeshaanza kutoka baadhi ya DP. Kwa hiyo lazima tumpongeze rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuwepo kwa mradi huu wa maji, wananchi wanafurahia kwa sababu watu walikuwa naenda kupata maji sehemu ya mbali sana, kwa mfano mitoni, lakini sasa hivi watu wanaanza kupata maji kwa karibu zaidi. Kwa hiyo tunampongeza rais. Swala la kuharibu miundombinu, tuna utaratibu ambao watendaji na vitongoji nimewaelekeza. Kwanza, wananchi wasilime kukaribia bomba sehemu ambazo zinapita, lakini tumeweka utaratibu kama tutambahatisha anayeharibu miundombinu lazima tuchukue sheria mkononi. Kwa hiyo lazima tumwadhibu, tumpige mchenya ili na wengine wajifunze.